Je, wanapendana na Mchina? Jibu hapana. Hivi utaniambia kwa ule umri wake ana mtu ambaye anapendana naye?
Anaye?
Sasa jioni asimtangaze. Kwa hiyo yeye anajikuta chawa. Nimuite tu ni chawa yule kwa Mchina.
Mimi ndo sijui.
Yule ni chawa.
Ni chawa.
Ni chawa.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeyo, mambo ni aje guy, ni Tennis Don aka Mr. Akili Nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. So kwa mara nyingine tena mbele ya screen ya Benety Media nimekuletea Blaza hapa aka Swaga Boy. Tunakwenda kupiga mastori moja mbili tatu. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakuwa umetisha sana. Ni aje kaka?
Fresh kama kawa.
Mzima? Vipi harakati?
Fresh tu ndugu yangu.
Mwanaume poa mzee wangu.
Nimetulia mzee, niko fresh kama.
Okay. Glasi shingapi hiyo?
Ai, kawaida sana ya 50,000 tu.
50,000.
Yeah.
Ah bro, wazi basi.
Si glasi zinafanana na kila glasi na bei yake.
Okay.
Ni kama simu, simu ni simu, lakini kila simu na bei yake.
Okay. Of course.
Ni namba tu.
Naam.
Hii 50,000 mzee.
50,000.
Kama kawaida.
Bei ya kwenda hiyo.
Mzee, hii glasi ya maana mzee.
Okay.
Uione ya kawaida.
Yeah.
Hata kwenye macho inasaidia, ukiona matatizo ya macho inasaidia pia.
Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Okay. Na vipi harakati zingine lakini?
Fresh ndugu yangu.
Familia je?
Unyama kabisa.
Unyama.
Fresh yani.
Vipi upo kimya sana siku hizi mzee wangu? Tatizo nini?
Unajua nipo kimya kwa sababu muziki ni mpangilio.
Yeah.
Sio kwamba eti nipo kimya ndo sipangilii mambo fulani, amna, niko na mambo mengi ambayo inasababisha nikae kimya.
Okay.
Kuna mambo mengine bado napangilia yatasababisha nije kuinuka tena.
Okay.
Sipoagi mzee.
Naam.
Yeah.
Tutegemee nini hivi soon?
Amtegemee tu vyombo tu.
Okay.
Sio chombo, vyombo.
Ni vyombo.
Vyombo, maana vyombo vingi vipo ndani na vingine viko studio na vingine tayari viko ndani tayari nishavikamilisha.
Of course. Of course.
Kwa hiyo ni mimi tu kutenga muda ambao naweza nikaachia.
Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Okay. Hivi ni msanii yupi ambao yupo underground, wasanii hao underground ambao labda wagao unatamani kupiga naye kazi?
Mimi bwana, msanii yote naweza nikapiga naye kazi kwa sababu mtu hajui kesho yake.
Yeah.
Yeah, mtu unaweza ukamdharau mtu, kesho mtu akaja kuwa mkubwa zaidi yako.
Of course.
Yeah, kwa hiyo inabidi kupita na kila mtu.
Okay.
Hata kama ni underground, hata kama hajawa na views yoyote mtandaoni, pita naye tu ukiwa nafasi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Okay. Na hivi ni kipi ambacho huwezi ukafanya hata mashabiki zako wakihitaji ufanye hicho kitu Swaga Boy?
Vitu ni vingi kwa sababu unaweza ukachukia hiki mwingine akakipenda. Vyote mimi nafanya.
No.
Kwa sababu wewe unaweza ukachukia kitu ambacho unachokifanya mwingine akakipenda.
Okay.
Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo chochote nikufanya wewe ukikichukia mwingine atakipenda.
No.
Nikibahatika kufanya cha kwako ule mwingine akichukia wewe utakipenda. Kwa hiyo ni kufanya vyote. Na ndio maana nafanya muziki wa aina yote.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanapenda singeli, kuna wengine hawapendi, kuna watu wanapenda mdundiko, wengine hawapendi, kuna wengine wanapenda slow. Na ndio maana kuchanganya ladha, kuteka hisia zote za watu yani kama hivyo.
Yeah. Okay. Yeah, ni kipi ambacho unajivunia labda kwenye sanaa yako?
Mimi najivunia kwa sababu kwa hatua ambayo nishafikia ni kubwa sana.
Yeah.
Na mipango ambayo ninaanza kuipanga ni tofauti na miaka ya nyuma kwa sababu management ambayo inanisimamia ishaonekana kama ina nguvu.
Yeah.
Management yangu kwa sababu naweza kaambia management yangu bwana nataka hivi na ikawa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo najivunia sana.
Yeah.
Nataka video ya kiasi hiki na ikafanya.
Yeah.
Najivunia sana hata ikiwa milioni 3 nikiambia management nataka milioni 4 tunafanya.
Yeah. Yeah.
Na watafanya kwa sababu wananiaminia, wanajua huyu jamaa na kitu.
No. Of
Hii hela haitaenda kutupiwa, itaenda kazi.
course.
Ndio hivyo.
Naam. Ni lini ambao mashabiki zako wategemee lini Swaga Boy kutoa ngoma mpya?
Siku ipo.
Okay.
Sio, sina muda.
Naam.
Sina muda. Itakuwa kama surprise.
Okay.
Na kazi ambayo naiandaa kwa kazi zote, unajua kila kazi inakuwa na kipindi chake.
Of course.
Na unajua mtu hawezi ukatoa kazi kwa kurupuka kama unaendesha.
Yeah.
Kama umekula makande, tumbo linaenda.
Yeah.
Si unaona bwana? Sio kurupuka tu.
Naam.
Kama mchuzi wa makande.
Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Yaani mziki ni mpangilio. Naenda step by step. Na ndio maana unakuta wengine walitaka kufikia hatua lakini walifika katikati wakafeli.
Yeah.
Na mziki ni mpangilio, walikurupuka.
Yeah.
Walilewa star, wameshakuta ni mastar lakini wakajikuta wamefeli huko mbele kwa sababu hawakuenda na mpangilio kwa muda.
Okay. Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinapelekea anguko la wasanii wengi hapa nyumbani kwetu?
Mambo ni mengi.
Yeah.
Shida yetu sisi wasanii hapa nyumbani tunalewa sifa.
Okay.
Na ndio maana ukishajulikana na D-Voice, ukishajulikana Maka Voice, unaenda chora tattoo, unalewa sifa tayari.
Yeah.
Na kipindi kuna watu wanakushabikia labda kwa ule muonekano wako, kwa mfuatana mziki unaofanya.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Ukipiga katakei Kuna mziki wako unaofanya ndio maana unasababisha upige katake.
Katake.
Ukipiga ngoma ya asili, kuna stali zako unatakiwa uzivae, watu wanaelewa huyu anafanya mziki wa kiasi gani na tunamuelewa kwa kitu gani.
Okay. Yeah.
Na ndio maana utakuwa na mashabiki wa design hii, kwa sababu mashabiki wako kidesign.
Yeah.
Yeah, kuna watu wanakuelewa kwa sababu labda experience yako, kuvaa yako, utaratibu wako au uimbaji wako, style yako unaoimba.
Yeah.
Ndio hivyo. Ndio maana wengi wanapotea.
Okay. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. Nipo na Swaga Boy, bado tunazidi kupiga mastori. Yeah. Naam blaza, hivi mara ya mwisho kuongea na shemeji yako ilikuwa lini?
Shemeji yangu yupi?
Shemeji yako ambaye anajulikana mme mtarajiwa wa Mchina the Boss Lady.
Ah, mi sina shemeji nani huyo ambao unaongelea. Nahisi unamwongelea mtu gani? Unamwongelea Ilux, si ndio hivyo?
Yeah.
Ah, mi sio shemeji yangu. Ilux sio shemeji yangu.
Kiaje mzee wangu?
Sio shemeji yangu.
Okay.
Kwani Ilux na Mchina wanapendana?
Inajulikana hivyo lakini.
Inajulikana.
Yeah.
Uhakika unao?
No, inasadikika kuwa Iluximani alienda na dada yako Dar es Salaam. Hiyo ipo wazi. Na last time tunaona Iluxi aliposti picha akiwa na Mchina pamoja.
Wewe una uhakika wao walienda wote Dar es Salaam?
Mimi ndo sijui sasa mashabiki zenu ndo wanasema hivyo.
Ndio maana nakuuliza wewe unaulizaje kitu ambacho una uhakika nacho?
Lakini si tuliona picha.
Picha kwani AI haipo? Eh?
Kwa unataka kumaanisha kitu gani labda?
Nakuuliza tu AI haipo? Ndo swali tu. Unajua sasa hivi dunia sasa hivi imebadilika.
Yeah.
Sasa hivi unaweza kupata video ambao kuifanyia kazi.
Yeah. Yeah.
Na ukaona kabisa umefanyia Dubai nini na hujaenda huko tu hapa wakakutengeneza.
Okay.
AI mzee. Hata picha sasa hivi inatengenezwa.
Okay.
Hata maneno sasa hivi AI, ukiongea na AI sasa hivi anakujibu.
Okay.
Eh.
Ko unamaanisha kuwa Iluximani hajakutana na dada yako?
Hajakutana naye kwa sababu kila mtu alienda kwenye mambo yake.
Okay.
Ilux alienda kwenye mambo yake na Mchina alienda kwenye mambo yake.
Okay.
Sasa watu wasikuwa na compare kwa sababu fulani ameenda huku na fulani ameenda huku, wameenda kufanya jambo fulani.
Yeah.
Huu ni ujinga wa kifikra.
Yeah.
Ndio hivyo.
Na kitu ambacho labda kimeweka mashabiki kwa uhakika zaidi ni baada ya Iluximani kuposti picha akiwa na dada yako.
Sijakuelewa? Hebu rudia swali.
Mashabiki walikubali ya kuwa Iluximani alikuwa na dada yako Dar es Salaam baada ya Iluximani kuposti picha wakiwa pamoja na Mchina the Boss Lady.
Unajua yeye yule ni mjinga Ilux kwa sababu yeye anaposti vitu kwa miomuko.
Okay.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Na yeye mwenyewe ameshashtukia kama Mchina, yule dadangu Mchina ana kitu. Ndio maana anaanza kupita anakuwa kama mkia.
Okay.
Sijui umenielewa? Mkia si unaenda nafuata sijui mbuzi, sijui ng'ombe, vyote unaenda nafuata.
Nakuelewa.
Yaani yeye anajikuta sana pitia mwake. Hivyo kutoka aanze kuongelea Mchina, ashawahi kuongelea mtu mwingine mwanamke?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Je, wanapendana na Mchina? Jibu hapana. Eh? Hivi utaniambia kwa ule umri wake ana mtu ambaye anapendana naye?
Anaye?
Sasa jioni asimtangaze. Kwa hiyo yeye anajikuta chawa. Nimuite tu ni chawa yule kwa Mchina.
Mimi ndo sijui.
Yule ni chawa.
Ni chao.
Ni chawa. Wewe mwenyewe mtu ashaongea ana miaka mingapi anamfukuzia, lakini amemkatalia.
Yeah.
Mwanaume mzima unaweza kutangaza eti na miaka sijui ngapi, sijui miaka 20, 40 nikamfukuzia mwanamke lakini mambo hajatiki. Huyo ni wako kweli? Cha kwako ni cha kwako, ingekuwa cha kwako ungekuwa umeshakuwa nacho. Ile ni kuforce.
Yeah.
Ila anajikuta ni uchawa.
Ni chao.
Ndio hivyo.
Na hivi labda ikitokea siku Mchina the Boss Lady na Iluximani wakaja kuwa pamoja, una kipi labda cha kuongea?
Na haiwezi tokea. Haiwezi tokea. Hizi ni ndoto za Farao. Haiwezi tokea, yeah. Haiwezi tokea. Ingekuwa imeshatokea kama itakuwa kweli. Lakini kwa sababu haiwezi tokea na ndio maana haijatokea mpaka sasa hivi.
Okay. Hivi labda kwa upande wako wewe kama kaka yake na Mchina, unahisi labda ni kitu gani ambacho kinasababisha Mchina akae mbali na Iluximani?
Unajua yule Mchina ni mtu mwenye akili yake.
Yeah.
Ilux ni mwenye akili yake ambaye imeenda fyatu. Hii kitu nitakiongea tena. Kwa sababu akili ya Mchina yule ni fighter wa kike.
Yeah.
Yule ni mpambanaji.
Fighter.
Huwaga tegemei hela za wanaume yule.
Yeah.
Anategemea hela zake za kujitafutia kwa jasho la.
Kwa jasho lake.
Wewe unajua kazi anazozifanya. Kwa mwanamke mwingine anaweza kazifanya?
Pa.
Ni ngumu sana, ni nadra. Kwa sababu tunaamini kwa sisi kwa asili zetu tunaamini mwanamke anaenda shamba ndo mpambanaji.
Yeah.
Ndo anafanya kazi.
Yeah.
Hapana. Kuna kupambana kwa kiakili na kupambana kimwili.
Yeah.
Sijui umenielewa. Na anayepambana kiakili ndo anakuwa na mafanikio sana.
Nakuelewa mwanangu.
Ndo wale watu wanaishi mjini, wale watu hawatumii nguvu.
Okay.
Wanaojenga magorofa wanatumia
Akili.
Wanaotumia nguvu ndio sisi ambao tuko shamba huko tunalima, tunaona ndo mafanikio, kumbe hakuna.
Yeah.
Yule Mchina ni mtu ambaye anatumia akili. Labda kukaa kwake hapa Nyarugusu, labda kuna sababu, labda nchi ya tatu, labda nini inamchelewesha, labda ana ile akili ya kusema mimi haya maisha ni hivyo tu.
Yeah.
Yaani ndio leo alikuimbia bongo bahati mbaya, bongo bahati mbaya, yani Nyarugusu bahati mbaya, Nyarugusu bahati mbaya, ndio hiyo.
Karibu mbaya. Bahati mbaya. Yeah. Okay.
Labda anaishi kwa bahati mbaya, lakini akienda mjini mzee, gorofa labda anaweza kaijenga, kwa sababu ni mtu anatumia akili.
Akili.
Anaendaje na mtu ambaye anatumia uchawi, anatumia akili, anatumia nguvu?
Okay.
Yule anatumia nguvu, ana force. Unajua unapo force ni nguvu hiyo.
Yeah.
Ana force mapenzi, tayari imeshaonekana anatumia nguvu sana, imradi ampate mtu akineshi, imeshindikana.
Yeah.
Mtaendana na huyo mtu unatumia nguvu na unatumia akili?
Hapana.
Hapana. Wenye akili mbili ndo wanaendanaga.
Okay. Na hivyo hivyo mashabiki wanasema eti Iluxmani sasa hivi amejipata kwa kitendo cha kupanda ndege kutoka Kasulu kwenda Dar es Salaam. Na sasa hivi hivi soon tunategemea Iluxmani kuja kuwa ambassador.
Huo ni ushamba wa watu. Amejipata kivipi? Amejipata kivipi? Kupanda ndege ndo umejipata? Ina maana kila anayeenda Marekani ameshajipata.
Lakini
Kuko wengine wanaishi Marekani, wanaishi maisha ya nje mzee, na alipanda ndege. Uongo kweli?
kweli ipo hivyo mzee wangu.
Uongo kweli? Nasema uongo kweli?
Ndio hivyo.
Kuko ambao walirudishwa kutoka Marekani, Makanada, wako humu, lakini maisha yao choka mbana, walipanda ndege masafa marefu, kisha umepanda mkoa kwa mkoa masaa mawili unaingia kwa unapoelekea, eti unakuja kutuishia ndio umefanyikia.
Okay.
Unajua kuna watu wanaishi maisha ya kupretend, yani watu wanaishi maisha ya kufoji, ya kuongopa, ya kudanganya, danganya toto.
Okay.
Jamani, nimepanda ndege naenda kusaini mkataba, inakuwa ni uongo tu.
Okay.
Kwa sababu lakini unakuta mtu ambaye anaongea hivyo sasa, ambaye amepanda ndege, unaona kweli ana mafanikio,
Okay.
lakini anapolala ni ovyo ovyo mzee, hapaeleweki.
Na.
Inakuwa ni akili. Watu wanaamua kutoa hela. Nauli ya kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam labda ifikie hata bei ya simu ambayo ulionunua wewe.
Okay.
Ina maana simu ambayo unamiliki labda ni bei kubwa sana, ni ya bei kubwa kuliko hata nauli ya kutoka Dar es Salaam, kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Sasa kutishia nini? Watu wengi wamepanda ndege humu mzee, asitutishie. Unasikia?
Yeah.
Mkataba gani utaenda kusaini mkataba na hujasoma? Unaweza sainishwa mkataba na hujasoma. Hata chekechea hajasoma yule. Hajasoma mkataba gani?
Una uhakika hajasoma mzee?
Hajasoma yule mzee. Labda ingekuwa ni mkataba labda kuwa ambassador wa kufuga nguruwe, labda sawa, hapo nitaelewa. Kwenda kusaini mkataba wa kufuga nguruwe ndio ambassador wa kuangalia watu wote wanaofuga nguruwe, hapo labda kidogo ningeelewa. Sio mkataba wa watu ambao wamesoma wenye elimu zao, hicho tuambie eti ndio naenda kuwa ambassador. Na hujaenda hata chekechea mzee. Vitu vingine tu wanakuwa na akili.
Naam. Na una kipi labda cha kumshauri Iluxmani?
Ache kuongopea watu.
Okay.
Hajasoma, hujasoma Ilux. Sema ukweli tu na uambie watu mimi sijasoma. Mkataba unaenda kwa watu ambao wamesoma. Umeelewa? Mkataba unaenda kwa watu ambao wamesoma. Labda ungeambia watu wetu wewe ni ambassador, wa kuweka ambassador, umeenda kusaini mkataba wa kuua ambassador wa watu wote ambao wanafuga nguruwe mkoa wa Kigoma, hapo ningekuelewa. Sio kuja kudanganya watu, na ndio maana hajataja hata kampuni. Ah, hatari kweli. Hii dunia na wengi. Oya, sikia Ilux, acha utani na watu mzee, acha kuchezea akili zetu. Ndio kitu ambacho naweza kumwambia.
Na una kipi labda cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Nawapenda sana ila nitakachowaambia wasinifananishe na watu ma content creator wanaoongopa sana.
Yeah.
Wale ambao wanaongopa eti wamepata tunzo Kigoma, mkoa wa Kigoma, na miziki yenyewe ambayo imepatia tunzo haijulikani.
Okay.
Sijui Nyarugusu, nimemisi Nyarugusu. Sijui ndo ngoma imepata tunzo sijui. So wasiningalisha na watu kama hao. Mimi naitwa Swaga Boy, mchezo wa manga, mchezo wa ngwero. Ukitaka kuiona kazi zangu andika tu YouTube Swaga Boy, afu linganishe na ile ngoma, uangalie kazi zangu na ulinganishe kazi za huyo ambaye yuko anataka kusema eti ni shemeji yangu huyo Ilux huyo. Uangalie, je, mimi naye tunaendana kistar? Mimi kama najibu hivyo kwa sababu alichokiongea, anachokifanya kuhusiana na dadangu. Mimi sio mtu wa kufuata nyayo zake.
Okay.
Mimi ni msanii, ni mwimbaji me.
Yeah.
Nafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Utaninganishaje na content creator? Mimi ni msanii, nikiandaa show nitapata watu mzee.
Okay.
Sawa, kuliko watu wa content creator kiandaa show hawezi pata watu.
Yeah.
Nini niongee na yeye? Niache wasanii wenzangu. Naongea kwa sababu anafuatilia nyayo za dada yangu. Anafuata nyayo za dada yangu Mchina.
Mchini.
Ile ngoma Nyarugusu. Nyarugusu ndio tapata tunzo Kigoma.
Inawezekana mzee wangu.
Ana ngoma gani mzee? Ngoma gani ambayo inaweza kupata tunzo?
Ni msanii mkubwa lakini yule.
Ule mzee ni wa kupretend mzee. Msanii mkubwa kivipi kwanza? Kwa nani? Au ni msanii mkubwa kwako?
So kwangu tu mkoa wa Kigoma.
Ah, wewe mkoa wapi? Waache kuzalilisha Kigoma mzee. Wakienda kutambulisha yule ndo msanii mkubwa wa Kigoma, yani Kigoma itaonekana haina wasanii. Mimi ndo nakwambia ukweli. Pale kuna msanii akienda kujitangaza mimi ndo msanii mkubwa wa Kigoma, itaonekana Kigoma hamna wasanii. Ni kama anatuzalilisha sisi. Kwenda kujitangaza nimepata tunzo ya mkoa na anaenda kuifoja, anaenda kununua. Mbona na mimi naweza kaenda kununua hata 10? Inawezekana. Kwani kiwanda, kwani wanaotoa matunzo hawaendi kununua? Eh? Zile tunzo hazinunuliwe.
Zinanunuliwa.
Sasa si ni oda tu, mimi naweza kaenda bana, nataka mnichafishie tunzo hivi. Nikamlipa mwanadada bwana nitangaze hapa. Inawezekana. Aache kuzalilisha sanaa. Anazalilisha sanaa kujitangaza eti ni msanii mkubwa wa Kigoma. Watu wakubwa wataona kumbe ndo msanii mkubwa, anachokiimba sasa kieleweke. Eh? Ushasikia nyimbo zake kwanza ni vichekesho.
Na asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni, bila kusahau nyuma kamera nipo na Lom des Hommes.
Tayari kweli.
So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like una comment. Asante sana.